Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako. Tunakukusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Lakini nami nikusii tu, kabla hujafanya chochote, uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa. Nami sitaki kuchosha wala kupoteza muda wako, lakini habari kubwa ni kupana usiku wa leo ni kuhusiana na kombe la ligi kuu ya Tanzania, ambapo tumeweza kuona Simba Sport Club wameweza kukutana na Azam Sport Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili jioni, na tukawaona Azam wakaweza kumiliki mpira vizuri, na tukamwona Prince Dube akamchungulia Hashim Manula na kumpiga goli moja la ukatili, na hatimaye akafunga goli na kuwainua mashabiki wa Azam Sport Club na kuinuka na kuanza kushangilia ushindi, huku Hashim Manula akibaki ameshangaa midomo wazi akiwa haamini kwa goli hilo lililofungwa, na kuwaacha pia wachezaji wa Simba wakiwa wameshangaa, wameduaa, hawaamini walichokiona, lakini huku ikiwa ni furaha kubwa kwa wachezaji wa Azam pamoja na mashabiki wa Azam Sport Club. Mechi ilizidi kuwa ngumu sana kwa upande wa Simba Sport Club, lakini huko Azam wakizidi kumiliki mpira vizuri kabisa na wamecheza mpira mzuri sana wa kuweza kufurahisha mashabiki wa Azam. Azam wameweza kumiliki mpira vizuri, lakini Simba wao hawakuweza kumiliki kabisa mpira vizuri. Tukaona pia kocha Ngunda pamoja na kocha Robertinho walichanganyikiwa. Kocha Robertinho hata kukalia kiti alishindwa, muda wote alikuwa akisimama na kuzunguka zunguka, haamini anachokiona, na hatimaye tukaona akaendelea kufanya sabu, lakini hazikuweza kuleta matunda yoyote. Lakini hatimaye tukaona wakafanya mabadiliko, wakamuingiza Kibu, ambaye Kibu huyu ameenda kubadilisha mchezo, na hatimaye tukaona Simba Sport Club wakaweza kufunga goli moja la kusawazisha. Lakini makocha wa Simba wote hawakuamini, yani walishindwa hata kukaa kwenye viti, vilikuwa vikali kwa sababu ya kile wanachokiona, lakini wote wameambulia kupata alama moja moja. Kwa hiyo Simba atabakia kuwa na alama 54 huku Azam atakuwa na pointi 44. Lakini mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini kiongozi mkuu kabisa ambaye anaongoza kuwa na pointi nyingi ni yule yule Young African. Lakini tu nikusii, hii ni Sam Media Online TV, endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu, na hii ni Sam Media Online TV.